بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ni mwenye kustahiki himdi zote, sifa njema zote na ukamilifu wote. Baada ya kumshukuru yeye subhanahu wa ta'ala na kumhimidi, lakini pia kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi afdalus salati wa atammu taslim sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuna kila sababu ya kukithirisha sana kumshukuru Allah kwa neema zake nyingi zilizoko juu yetu ambazo hatuwezi kuzidhibiti, na neema kubwa kuliko neema zote ni neema ya Uislamu na iman, lakini pia kuwafikishwa katika mambo ya kheri, kwa sababu yote hayo ni kwa taufiki ya Allah subhanahu. La haula wala quwwata illa billah. Hapana hila za kukengeuka maasiya na kuyakimbia maasiya na kuyaepuka maasiya, wala quwwa, wala hapana nguvu za kutenda taa illa billah, isipokuwa kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Allah akikuwafikisha katika jambo la taa ni fadhila zake subhana, akikuwafikisha kuepuka maasi ni fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa mwanadamu hana hila wala hana uwezo. Ndio maana daima tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada tunaposimama katika swala zetu na nje ya swala, tunamwambia yeye subhanahu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu tunakuabudu na wewe tu tunakuomba msaada, hatuna mwingine tunamuomba msaada zaidi yako ya Allah. Kwa hiyo Allah ametuwafikisha katika mambo ya kheri, na miongoni mwa hayo ni sisi kuingia katika mwezi huu mwenye baraka nyingi na kheri nyingi, mwezi wa Ramadhani. Hivi tuko katika mchana wa Ramadhani pamoja na wengi katika Uislamu ulimwenguni. Kama inavyofahamika kwamba nchi nyingi za Kiislamu ulimwenguni Jana zilithibitisha kuonekana kwa mwezi mwandamo na wengine wakazifanyia kazi taarifa hizo. Karibu nchi zote za Kiislamu, nyingi, siwezi kusema zote, lakini nyingi katika nchi za Kiislamu, kuanzia Suria, yani Syria, Ordon, Jordan, Oman, yani Oman, Al-Mamlakatu Al-Arabiyya As-Saudiyya, Lebanon, Misr, Yemen, Sudan na nchi nyingi katika nchi za Kiarabu, nchi za Kiislamu, kadhalika katika nchi za Afrika, Nigeria, Niger, Senegal, Chad, Cameroon na nyinginezo, sina haja kuzitaja. Na wengi katika Waislamu walio katika ukanda wa Afrika Mashariki, pia Somalia. Hivi sasa tuko katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kheri zake na baraka zake hazifichiki kwetu. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni sisi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tutimize yale malengo yanayokusudiwa kwa kuwekwa hii Ramadhani. Tusiwe katika wale waliokula hasara ambao Ramadhani imeingia mpaka imekwisha kisha wasisamehewe madhambi yao. Tusiwe katika watu hao, tujitahidini tusamehewe madhambi yetu. Na madhambi yetu sisi ni mengi, ya siri na ya dhahir, na Allah Subhanahu wa Ta'ala yote anayejua, hakuna hata kimoja kinachojificha kwake, na nafsi zetu zina ushahidi juu ya hilo. Na mingine tuweza tukaona kwamba haya si madhambi, kumbe imeandikwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni madhambi ya kumwangamiza mtu. Kwa hiyo yote hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa sisi ya kumuomba msamaha yeye mpaka ukiisha mwezi huu tu tumesamehewa. Kwa hiyo mimi nataka kutanguliza hayo ya kwamba tuyatimize malengo hayo, tujitahidini katika hilo. Bila shaka lazima juhudi ifanyike. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Lakini pia jambo jingine katika mambo mazuri ni watu kukusanyika kwenye nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama hivi, tukawa tunakisoma kitabu cha Allah na tunakidurusu na kusomeshana. Kuhudhuria majalisi kama hizi au kuwepo majalisi na vikao kama hivi ni jambo muhimu sana, bali la wajibu. Watu wakusanyike misikitini, waisome Qur'an na wasomeshane Qur'ani na ulum zinazofungamana na Qur'an. Na mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Kwa ikawa katika ratiba zetu sisi unapoingia mwezi huu tunasomeshana Al-Qur'an Al-Karim, tafsiri yake na maana yake, ili tupate kuielewa Qur'an, tuijue, tuizingatie, tuifanyie kazi, kwa sababu mushkila mkubwa ambao unatukumba leo katika ulimwengu wa Kiislamu ni kuwa watu wengi hawaijui Al-Qur'an Al-Karim, kwa maana na kusudia maana yake. Siwakusudii wale wasiojishughulisha na ilmu, bali hata katika wanaojishughulisha na ilmu wengi wao hawapatilizi maana sahihi ya Al-Qur'an Al-Karim. Watu wanazisoma ayat bila kujua maana yake, na huu ni mtihani. Sasa kuhusishwa na kuwekwa majalisi maalum kwa ajili ya kujifunza maana ya Qur'an ni jambo lisilo na budi, ni wajibu juu yetu. Kwa hiyo natarajia ya kwamba tutatilia umuhimu jambo hili, na tunamuomba Allah Subhanahu atuwafikishe tusimsemee yeye bila ya ilmu, tukazua tukasema kitu tusichokijua.
Atuwafikishe, atufundishe tusichokijua, na atuzidishie ilmu na maarifa, na atuwafikishe kwenye amali kwa yale tunayoyajua. Kwa mtiririko wa darasa zetu mwaka uliopita tulisoma tafsiri ya Al-Qur'an, tukasoma sura mbili, Al-Anfal na Tauba. Mwaka huu biidhnillah al-Karim tutaanza sura Yunus. Kwa hiyo sasa hivi mbele yetu tuna sura Yunus. Tutatoa maelezo mafupi, na leo inshallah pengine tutapata aya 5 za mwanzo na darasa letu. Hakuna msomaji mzuri wa Qur'ani hapa? Unaweza kusoma sura Yunus? Soma. Soma Mahmud. Soma vizuri, la talhan. شنف مسامعنا بقراءتك العطرة. بارك الله فيك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه. ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا. إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم. والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون. إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
نعم، حسن. Suratu Yunus. Sura hii imejulikana kwa jina hili, Suratu Yunus, ambaye ni jina la Nabiyullah Yunus alayhi salatu wassalam. Sura hii imepewa jina hili kwa sababu ndani yake kimetajwa kisa cha Nabiyullah Yunus alayhi salatu wassalam pamoja na jamaa zake. Ukirejea katika sura hii utaona aya 98, falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus, akatajwa pale qaumu Yunus. Lakini baadhi ya wanawazuoni wanaeleza ya kwamba imeitwa surati Yunus Imeegemezwa kwake kwa ajili ya kuipambanua na zile alif lam ra nne. Kuna sura zimeanzwa na alif lam ra nne. Kwa hiyo kila moja ikiegemezwa kwa nabii au kaumu ya nabii fulani. Kwa hiyo kuna alif lam ra Yunus, lakini pia kuna alif lam ra Hud, nyingine Yusuf, nyingine na mwisho wenu hapo ziko nne, Ibrahim. Kwa hiyo hii imeegemezwa kwa Yunus, ambaye wengine wanamuita Nabii Yona, Nabii Yona, Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimpeleka kwenye mji ambao idadi yake ilikuwa ni watu 100,000 au yazidun, watu 100,000 tu, bali wanazidi kidogo, kwa maana ya bali watu wake walikuwa ni 100,000 tu. Wewe Nabiullah Yunus, nenda kwa watu hawa. Akawalingania watu wake, akawafikishia risala ya Mola wake, wakamkadhibisha, hawataki kusikia. Katumia namna mbalimbali za kuwahofisha, hawakutaka kusikia, wakakataa. Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam akawaahidi kwamba nyinyi mtaadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu mmenikadhibisha, mimi ni mjumbe wake, na adhabu yake itawafikia wakati wa asubuhi kesho. Kwa hiyo akaondoka, akaingia zake, akaenda pwani, akaingia kwenye jahazi, anaondoka kuwakimbia watu wake kwa sababu wataadhibiwa. Nabiullah Yunus alayhi salatu wassalam, habari zake zimeelezwa katika sura tofauti tofauti, lakini ndani ya sura hii imetajwa habari hii. Wakati anaondoka, wale wanakijiji na wazee, vijana wakakutana tena. Unajua yale maneno aliyozungumza yule mtume wa Allah ni maneno ya kweli, muonaje sisi tukamwamini? Ni kweli, hajazungumza neno baya, ni kweli, ni kweli. Watu wakakubaliana, watu wote kwamba ni kweli, ni haki, kweli tumemwamini. Yuko wapi? Hayuko, kashaondoka. Yuko wapi bwana? Hayuko tayari, kashaondoka. Imani yao iliwasaidia hawa, hawakuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu waliamini kabla ya adhabu haijafika, ikaondolewa adhabu kwao. Lakini Allah akampa mtihani Nabiullah Yunus, ndio yule sahibul hut. Kwa watu huko wameamini, kule naye akapata msukosuko baharini, akatoswa baharini kama zinavyoeleza habari katika Qur'an, akamezwa na chewa, faltaqamahu alhut. Sasa tusipambanue sana jambo hili hapa, ilikuwa nikutaka kueleza sura hii imepewa jina lake Nabiullah Yunus, Alif Lam Ra Yunus. Hii ni katika sura za Makka. Wanawazuoni wa Kiislamu wameafikiana, wanawachuoni wa tafsiri wameafikiana kwamba sura hii ni katika sura zilizoshuka Makka. Baadhi yao wasema isipokuwa aya tatu tu, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaik au minhum man yu'minu bihi wa minhum man la yu'min. Wasema hizi ni katika aya za Madina. Lakini wanawazuoni wengi wamenukuu ijma'i, wameipokeza ya kwamba sura hii ni katika sura za Makka, na ushahidi ni ile maudhui au yale yaliyobebwa katika sura hii, kwa sababu sura za Makka zina ujumbe maalum, na miongoni min ahammi maqasidi suwari al-makkiyya ni taqriru usuli al-aqida wa ithbati at-tauhid wal-risalati wal-ba'th. Na suratu Yunus iko hivyo hivyo. Miongoni mwa malengo makuu ya Qur'ani hasa katika sura za Makka ni kuthibitisha misingi ya itikadi na tauhid na risala, yani ujumbe na kufufuliwa.
Na ukiitazama suratu Yunus utakuta inatembea katika makasidi hayo, inazungumzia masala ya kuthibitisha itikadi na upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba yeye ndiye pekee anastahiki kuabudiwa, lakini kuthibitisha utume wa mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika ufufuo kwamba watu watafufuliwa baada ya kufa kwao. Lakini pia ukizitazama sura za Makka zina waradi washirikina na pia vile vile kuzipangua na kuzivunja hoja zao dhaifu. Na ndio maana ukiitazama sura hii kimaudhui utakuta imekusanya maudhui kadhaa. Miongoni mwa hizo nitataja baadhi yake. Sura imetaja kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maudhui zake zilizomo ndani ya sura hii. Lakini sura pia imeelezea juu ya kuthibitisha upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye pekee anastahiki kuabudiwa, jambo kubwa kabisa. Na kwa ajili yake jambo hilo Allah subhanahu wa ta'ala amewaleta mitume. Lakini pia ndani yake katika sura hii kuna uthibitisho wa jambo la kufufuliwa viumbe na kulipwa, kwamba watafufuliwa baada ya kufa kwao na watalipwa kwa yale waliyotenda ulimwenguni. Yakiwa ni mema watalipwa mema, na yakiwa ni mabaya hayo waliyotenda watalipwa mabaya. Na kwamba watu wote marejeo yao ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila aliyepita katika mgongo wa ardhi akaingia duniani atakufa na atafufuliwa, na siku ya kiyama ataletwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba watu watagawanyika katika makundi makuu mawili kama walivyogawanyika hapa duniani, almu'minuna almuslimun wa kufar, na kila kundi litalipwa, kundi la Waislamu waumini na kundi la makafiri. Kadhalika sura imeweka wazi itikadi za washirikina na misimamo yao dhidi ya Qur'ani na hoja zao zenye utata ambazo si hoja kihakika, ni maneno ya utata, na kuyajibu maneno hayo. Qur'ani inataja yale maneno yao ya utata wanayoleta na dhana zao, kisha inazifunjilia mbali. Lakini pia sura hii iko kwenye kuthibitisha kwamba haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika kuyatilia nguvu yote hayo ili watu warudi katika njia ya sawasawa, sura ikaelezea habari za vizazi na kaumu zilizotangulia huko nyuma. Kuna mataifa yalitangulia huko nyuma, na Allah subhanahu wa ta'ala hakuacha bure, akawapelekea risala, akawapelekea mitume wa kuwaongoza katika njia ya haki. Wale waliokadhibisha mitume wake waliadhibiwa, kama ishara ya kuonyesha ya kwamba yoyote atakayekwenda, atakayefuata mwenendo wa wale waliotangulia, akaenda na mwenendo wao, basi yatamsibu yaliyowasibu hao waliotangulia. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala akakumbushia suala la watu kuwa na mazingatio juu ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, namna alivyowaumba watu na uwezo wake. Akahimiza watu watembee katika miji, katika sehemu za bara na baharini, wazingatie hali za yale watakayoyaona na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala nyingi zilizoko juu yao. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwasaidia viumbe hususan wanadamu akawapigia mifano mbalimbali kuhusu hii dunia na uzuri wake, namna ulivyo na namna dunia inavyovutia na kunyiritika, alafu namna inavyotoweka kwa haraka. Akaipigia mifano hii dunia ili watu wasije wakabweteka wakaona kwamba dunia ndiyo darul qarar, na hali ya kuwa si hivyo. Darul al-akhirah ndiyo darul qarar, na hapa duniani ni mapito tu, ni daru azawal, nyumba inaoisha, mambo yanapita, na mengi katika hayo, mengi.